Licha ya Kenya kupiga hatua kubwa katika kupambana na ugonjwa wa kifua kikuu, bado kuna hatari ya watu wengi zaidi kuambukizwa ugonjwa huo. Takwimu zinaonyesha kwamba maendeleo na kupungua kwa vifo na maambukizi kwa asilimia 48, huku zaidi ya asilimia 40 ya Wakenya wakiwa kwenye hatari ya kuambukizwa. Akizungumza wakati wa maadhimisho ya ugonjwa wa kifua kikuu duniani hapa jijini Nairobi, Waziri wa Afya Aden Duale ametaja mbinu za kaunti ya Nairobi kukomesha kustahimili ugonjwa huo, ili hali kaunti hiyo inakabiliwa na mzigo mkubwa, ikiorodheshwa miongoni mwa kaunti ambazo zina rekodi mbaya ya matibabu. Katibu wa Afya Umma Mary Muthoni alisisitiza haja ya kupima mapema na ufadhili endelevu, haswa wagonjwa walioko kwenye hatari zaidi na hatari kubwa zaidi.
Challenge that profoundly impact lives in Kenya and across the world.
This meeting today that we are holding is about that mother in Kibera who can now hold her child again after completing TB treatment. It is also about a boda boda rider in Kakamega who thought his persistent cough was nothing serious, only to discover that early testing saved his life. So these are the faces of TB in Kenya, but they are also the faces of courage, survival, and hope.
TB thrives in the workplace, densely populated environments, directly affecting productivity and livelihoods. This places a responsibility on employers to invest in TB prevention while also providing supporting environment for affected individuals. This is actually an extremely important principle, the principle of social determinants of health. Most diseases like TB, we know the mycobacterium is the cause. But if you go down, it is the social determinants that actually will make you get the disease if you are exposed.
Ending TB is a government-led, coordinated, result-driven mission that requires every sector and every level of government and every community to play its role. Tuberculosis remains one of the most persistent health and development challenges facing our country. In 2025, 90,900 were diagnosed and initiated on treatment, representing 81% of the estimated burden. This gap represents life missed, families affected, and ongoing transmission within our communities. As a government, we commit to close this gap.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo ndipo nakamilisha taarifa zetu za Mbiu ya KTN leo hii. Jina langu ni Sam Amani, mwenzangu kwa lugha ishara amekuwa Wilson Mshora. Tukutane saa 1 usiku wakati wa KTN leo. Kwa heri ya kuonana.